Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alqail qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wa usalli wa usallim ala almab'uthi rahmatan lil alamin. Ya akramal khalq ma li man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi al-amal. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwanza nianze kwa kukiri uzito wa Shekhe Abdurrahman. Mimi mara nyingi nikienda katika hadhara huwa kuna vitu navihisi na navihisi kutokana na uzito wa pale pahali. Kuna mahala nikifika nahisi kabisa nipo katika malakuti samawati wal ard. Maeneo makubwa ambayo huwa nahisi hii hali ni maeneo matatu: kwa Sheikh Hamdani almarhum, kwa Sheikh Abdurrahmani na kwa Sheikh Mkoyogole. Maeneo mangapi hayo? Matatu. Na nikifika kuna hali fulani inafanya nini? Inanitokea. Kwa hiyo hali hiyo inanifanya nisiwe mtu wa kusema sana. Na ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ghaniyun ani difa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghaniyun ani difa. Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hata hahitaji tumtetee, yeye mwenyewe anajitetea. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fasabbih bihamdi rabbika fa innaka bi'ayunina.
Allah, la ilaha illa Allah.
Fasabbih bihamdi rabbika fa innaka bi'ayunina.
Zika khairan
Wewe Mtume Muhammad, leta tasbihi, leta tahmidi, lakini ujue upo katika uangalizi wetu.
Sallallahu alayhi sallu ala Taha habibikum.
Kumtakia kwetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtakia rehma, nahnu nataabadu bisalati ala nabi salawatullahi wasalamuhu alayhi, tunataabadi na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana waliojua nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam walihangaika na Mtume sallallahu alayhi wasallam kupitia kumsifu, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadithi alamami. Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake ndiyo furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, huzuni yake ndiyo huzuni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja kuna bedui mmoja alimwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ikitokea siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akanifanyia hisabu, wallahi la uhasibanna, na mimi nitamfanyia hesabu siku ya Kiyama. Mungu akinifanyia mimi hesabu, na yeye nitafanya nini? Nitamfanyia hesabu. Mtume akamwambia, vipi utamfanyia hesabu Allah subhanahu wa ta'ala? Akamwambia, la in hasabani ala dhunubi la uhasibannahu ala maghfirati,
Sallallahu alayhi.
Akinifanyia hesabu kwenye madhambi nilokuwa nayo mimi nitamhesabu katika maghfira yake. Yukoje? Wala in hasabani ala ma'siyati la uhasibannahu ala afwi, Akinihesabu katika maasiya nitamhesabu katika afu yake, liannahu afuun karim.
Allah. Allah.
Wala in hasabani ala bukhli la uhasibannahu ala karami, Akinihesabu mimi kwenye ubakhili, mimi nitamhesabu katika ukarimu wake.
Allah.
Fabaka nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akashuka Jibril akamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, assalamu yuqri'uka assalam, Allah subhanahu wa ta'ala anakusalimia, anakuambia qallil min bukaik, acha kulia Mtume Muhammad, fa inna bukaaka qad alha hamalat al-arshi ani tasbih.
Sallallahu alayhi.
Kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kulia kimewatoa hamalat al-arshi ani tasbih, hawafanyi tena tasbih, kwa sababu wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam umefanya nini? Umelia. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith al'am. Furaha ya Mtume ndio furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana mapenzi makubwa sana na sisi. Kutokana na mapenzi yake makubwa na sisi, mpaka siku ambayo roho yake ile inatoka, alikuwa na dua anaomba, anaombea ya Rabbi, kama machungu ya kifo ndiyo yapo katika namna hii, na kuomba ya Rabbi wapunguzie, kama kupunguza kutahitaji mimi ndio nibebe sehemu ya machungu ya umma wangu,
La ilaha illa Allah.
nipimie ya Rabbi. Nani anaweza katika sisi ubebe machungu ya Sheikh Mwereko siku ya kifo ya Musa ya Pembe eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Ya Rabbi, wapunguzie, na kama kuwapunguzia kutanihitaji mimi kubeba machungu yao, nipo tayari ya Rabbi. Huyu ndiye Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndio maana Allahumma salli ala, ndio maana wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam walipambana kummadih, walipambana kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na nafasi yake, mpaka viumbe visivyokuwa na uhai vilimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja ye bedui alimwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi sitokuamini mpaka unionyeshe aya, muujiza. Mtume akamwambia nenda, umeuona yule mtu yule? Kauambia Rasulullah yad'uk, kaambia Rasulullah anakuita wewe mtu utoke hapo. Akamuona fa idha shajara, akauona ule mti unatoka bijudhuriha wa uruqiha, ule mti unatoka unaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufika pale, Mtume akamwambia umeridhika? Nimeridhika. Haya, mti rudi. Mti unafanya nini? Unarudi. Atat lidawatihi alashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami ya khaira man yammama alafuna sahatahu. Mtume Muhammad salawatullahi, angalia haya maneno, huyu mwamba sijui alikuwa na siri gani huyu. Yaani maneno yake kila unapoyasema yana uzito wake. Ya khaira man yammama alafuna sahatahu sa'yan wa fawqa al-anyuqi ar-rusumi wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi. Sasa haya yalete hivyo, lakini yalete katika sura nyingine. Ya khaira man yammama al-afuna sahatahu sa'yan wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi sa'yan wa fawqa mutuni aynuqi ar-rusumi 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 ya khayra man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huyu Mtume Muhammad. Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka, kama sio ya Mtume Muhammad. Siku moja bedui alikuwa na madhambi makubwa, akaenda kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na Mtume amefariki, anaenda katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamlilia, anamwambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam awe njia ya yeye kusamehewa madhambi yake. Alikuwepo katika lile eneo Al-Utbi maarufu kama ilivyo katika tafsiri ya Ibn Kathir. Anaenda Anatawasal na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume awe sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake. Yule Al-Utbi anapatwa na usingizi, anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia adrikil a'rabi, kamuwahi yule bedui, kamwambie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake. Kamuwahi yule bedui. Nini alichokuwa anakifanya pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ameenda kumwambia Rasulullah awe ni sehemu ya msamaha, na amemsifu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljudu walkaramu anta ash-shafi'u alladhi turja shafa'atuhu ala as-sirati idha ma zallat alqadamu wa sahibaka fala ansahuma abada minni salamu alaykum ma jara alqalamu. Sallu ala alhabib Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Hata Sheikh al-Azhar Abdul Halim siku moja Abdul Halim anamfahamu kipenzi chake, walikuwa pamoja huko na Daktari Yusuf nani Ash-Sha'rawi huko, umeona, anamkumbuka habari zake. Anamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam anamsifia ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu. Mtume anamwambia wewe, tokea lini mitume wakawa mifupa yewe? Nansifu kwamba ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu, mifupa yangu imezikwa. Tokea lini tumekuwa sisi mifupa? Inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya. Akaambia kuna mtu amekusifu kwa sifa hizi. Akaambia hapana, yule amenisifu kishamba shamba, wewe nisifu mtu wa mjini. Sallallahu alaihi Muhammad, nisifu kimjini mjini, usinisifu kishamba shamba. Akisema ya khaira man dufinat fi rawdi hadratuhu fataba min tibihinna alqa' wal akab fi rawdi hadratuhu alayhi afdalu salati wa atamu taslim. Kwa kufanya haya Sheikh Abdurrahman, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yako. Mwenyezi Mungu atakufungulia riziki zako, kwa sababu wote waliotawasali na mtume mambo yao yalifunguka. Na Sheikh Abu Yaqub amesema kumswalia sana mtume sallallahu alayhi wasallam ni ukingo na zuio linaloweka pazia la ufukara, yani pazia la ufukara, ufukara unakuwa mbali na wewe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumkunjulia mambo yake kwa jaha na baraka ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nitamaliza kwa kusema wa rizqan jazilan wasi'an mutaradima wa amnan wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'rufi zidna makarima wa barik lana fi az-zar'i wad-dar'i daima wa nammi lana ushba an-nabat wa mar'ahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.